Zaburi 40 fungu la kwanza, Biblia inasomeka: nalimngojea Bwana kwa saburi, akaniinua, akasikia kilio changu. Zaburi 40 fungu la kwanza. Lakini maelezo na mahubiri haya yataendelea mpaka fungu lile la tatu. Tuombe tunapoanza hubiri hili. Baba na Mungu wetu, tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa kile ambacho unasema nasi katika jioni hii. Katika jina lako Yesu, amina. Zaburi ambayo tumeisoma, yani Zaburi sura ya 40 fungu la kwanza, inazungumzia sifa kwa Mungu kwa sababu amefanya mambo makuu ya utukufu kwa watu wake. Zaburi hii ambayo kwa hakika ni wimbo au nyimbo, maana zaburi kama ambavyo tunajifunza katika robo hii ni tenzi na nyimbo ambazo ziliimbwa nyakati mbalimbali katika historia ya wana wa Israeli. Kwa zaburi hii ambayo tumeisoma inazungumzia sifa ambazo huyu mwimbaji anazipeleka kwa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo ametenda katika maisha yake. Muktadha wa zaburi hii huonesha kuwa iliimbwa na Daudi ambaye anamsifu Mungu kwa kazi kubwa ya kumwokoa. Katika historia, Daudi alipitia mambo mengi sana, kiasi kwamba kama si Mungu aliyeingilia kati maisha yake, asingeweza kuwa hata mfalme. Na kwa hiyo Daudi anaimba zaburi hii kwa uzoefu wake binafsi. Anaimba zaburi hii kwa uzoefu wake binafsi, jinsi alivyomuona Mungu akiingilia kati maisha yake. Ninafahamu hata wewe hapa ukipewa fursa ya kuimba zaburi, utakuwa na jambo fulani la kumsifu Mungu kwa kile ambacho ametenda katika maisha yako. Hata mimi ninayo. Tukipata fursa ya kutoa ushuhuda, kila mmoja atakuwa na zaburi yake ya uzoefu. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu Daudi anaimba zaburi hii kwa uzoefu wa pekee sana, jinsi Mungu alivyompigania. Pia zaburi hii ilitumika katika hekalu, hasa katika kumsifu Mungu kwa matendo makuu anayotenda kwa watu wake. Baada ya Daudi kutunga zaburi hii, jinsi ambavyo Mungu anatenda mambo kwa watu wake, zaburi hii ilitumika katika hekalu, hasa nyakati za sifa, hasa nyakati za kumsifu Mungu. Zaburi hii iliimbwa watu wakimsifu Mungu kwa matendo yake makuu, kwa upendo wake uliotukuka na kwa mambo ambayo amewatendea taifa la Israeli pamoja na mtu mmoja mmoja. Sifa hizi huonesha kuwa matendo ya Mungu hayachunguziki kwa jinsi ya utendaji wake ulivyo, kwani hupita akili na uweza wa mwanadamu wa kufikiria. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu hachunguziki, matendo yake hayachunguziki, anavyofikiri hawezi ukapima. Ndio maana Mama White aliandika kuelezea ukuu wa Mungu akisema kwamba yoyote ambaye anajaribu kuelewa akili za Mungu jinsi zilivyo, anafananishwa na mtu anayechukua rula na kutaka kupima kipenyo cha jua. Yaani mtu anachukua rula ya sentimita 30 anataka apime kipenyo cha jua. Kwa lugha nyingine, haiwezekani kuchunguza akili za Mungu na matendo yake kwa akili zetu za kibinadamu. Kwa hiyo hawa wana wa Israel walipokuwa wakipima jinsi Mungu anavyotenda mambo katika maisha yao, basi walikuwa wanaimba zaburi hii kwa kumsifu na kumtukuza huyu mwenye enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na uwezo wa Mungu, mwanadamu anapaswa kumkabidhi Mungu haja zake na kusubiri mwitikio wa Mungu ambao huja si kama mwanadamu anavyofikiri, bali kama Mungu anavyofikiri. Si kwa ratiba ya mtu, bali kwa ratiba ya Mungu. Si kwa ubora wa kibinadamu, isipokuwa ni kwa ubora wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na ukweli huo au uelewa huo, mtu mmoja anaitwa Rabi Abao anaandika katika kitabu cha Talmud akisema, kitabu cha Talmud ni mkusanyiko wa hekima za kirabi za Wayahudi ambazo ziliandikwa katika karne ya pili kutokana na masimulizi, oral tradition, masimulizi ambayo yanaitwa Mishnah. Sasa huyu Rabi Yohana aliandika katika kitabu hicho cha Talmud akisema hivi, akisema kwamba mtu yoyote anayetaka kujaribu kuelewa ukuu wa Mungu wa utendaji kwa ukamilifu wake wote atamezwa kutoka katika ulimwengu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukuu wa Mungu ni mpana kupita uwezo wa mwanadamu kuelewa. Na ndio maana tunapaswa kumsifu Mungu siku zote, maana yeye ni mweza wala hashindwi na kitu chochote. Mtunzi wa Zaburi hii anaeleza kuwa alipomlilia Mungu, Mungu alimsikiliza kilio chake na akampandisha kutoka katika shimo la uharibifu. Ninaomba sasa msomaji unisomee hiyo Zaburi 40 fungu la kwanza, fungu la pili na fungu la tatu. Zaburi 40 fungu la kwanza, fungu lake la pili, alafu utasoma na fungu lile la tatu. Kama yupo msomaji anisaidie kusoma. Zaburi sura ile 40 fungu la kwanza, fungu la pili na fungu la tatu. Basi ngoja nisome, msomaji atasoma wakati mwingine ili tuweze kwenda na muda. Biblia inasomeka hivi: Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Fungu la tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Kwa hiyo mafungu haya yanaonesha kwamba mtunzi wa Zaburi hii alipomlilia Mungu, Mungu alimsikiliza kilio chake na akampandisha kutoka katika shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati katika maisha ambazo ni ngumu.
Na hakuna mtu yoyote anaweza kusema kwamba katika maisha yake yote hajapitia nyakati hizi ngumu. Hizi nyakati zipo. Haijalishi hauna mahitaji ya mavazi, haijalishi hauna mahitaji ya chakula, haijalishi una afya njema, katika maisha kuna nyakati ni ngumu. Kuna nyakati ngumu. Sasa huyu mtunzi anaeleza kwamba kuna nyakati alizipitia ambazo ni ngumu sana, na alimlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chake, akampandisha kutoka katika mahala hapo ambapo palikuwa ni pagumu katika uzoefu wake binafsi. Ndio maana jioni hii ya leo tutakwenda kuomba Mungu aingilie kati zile nyakati ambazo ni ngumu, na kwa hakika atasikia kilio chetu naye atatenda. Katika Zaburi hii mwandishi anasema ameinuliwa kutoka katika shimo la uharibifu na katika udongo wa utelezi. Katika tu uelewa wa kawaida, hizo sehemu ambazo anazitaja si sehemu salama. Katika shimo la uharibifu na katika udongo wa utelezi. Labda niongelee tu katika sehemu ya pili, udongo wa utelezi. Katika udongo wa utelezi, wakati wowote ule unaweza ukaanguka. Haijalishi unacheza kung fu au karate. Haijalishi una uwezo wa kujilinda, wakati wowote katika udongo wa utelezi unaweza kuanguka. Kwani mahali pa hatari, mahali pa hatari. Shimo la uharibifu maana yake ni nini? Shimo la uharibifu kulingana na maudhui hayo, maana Zaburi kama tulivyojifunza katika lesoni hii ni utunzi ambao unatumia aina mbalimbali za uandishi ambao unahitaji fasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji fasiri. Kwa hiyo katika ufasiri wa shimo la uharibifu na udongo wa utelezi ni lugha ya picha. Lugha ya picha inayowakilisha udhalili na hatari ya mtu aliyezama kabisa katika dhambi. Maana ukisoma katika Biblia yote kisa cha Daudi, hakuna mahala tutapata Daudi amesimama katika udongo wa utelezi na anateleza huku na kule. Kwa lugha iliyotumika hapa inaonesha au inawakilisha udhalili na hatari ya mtu aliyezama kabisa katika dhambi. Mtu huyu yuko katika hatia na ambaye ufahamu wake umegandamizwa na mzigo wa hatia. Ukiangalia maisha ya Daudi aliyoyaishi, kuna nyakati ambazo hatia ya dhambi ilimlemea. Na ndio maana anaandika sura nzima ya Zaburi 51 kwa ajili ya toba. Alikuwa amegandamizwa katika hatia. Alikuwa amegandamizwa katika udhalili. Alikuwa ameumizwa na maisha yake yaliyopita. Na ndio maana napenda nikwambie unanisikiliza, katika maisha kuna nyakati unaweza ukadhani kwamba hapa ndiyo mwisho wako wa maisha ya kidini. Lakini nikutie moyo kwamba kwa jinsi ambavyo umekuja katika ibada leo, bado Mungu anakupigania. Haijalishi jana ulifanya nini, haijalishi, wala haijalishi wakati unakuja hapa umefanya nini. It doesn't matter. Cha msingi ni kwamba umefika hapa na tunahitaji kumwomba Mungu. Mungu yuko tayari kukusikiliza. Yuko tayari kukusikiliza. Kwa hiyo huyu mtu Daudi alikuwa amepitia maumivu makali katika maisha ya kawaida aliyoishi, lakini pia katika maisha ya kidini aliumizwa sana. Na ndipo aliimba wimbo huu akimlilia Mungu amuondoe katika udhalili huo. Kutokana na hali hiyo, huyu mtu au huyu mtunzi wa Zaburi anaonekana kuzama na kumezwa kabisa katika uharibifu na taabu, na hii inamfanya mtu huyu kulia. Hiki kilio hakipelekwi popote kwa namna yoyote isipokuwa kinapelekwa juu kwa Bwana kwa ajili ya msaada. Na ndio maana Zaburi hii anasema nalimlilia nani? Ninaomba yule msomaji atanisaidia kusoma tena Zaburi hiyo, maana eneo hili ni dogo, siwezi kuweka Biblia yangu nikaisoma. Naomba mtunzi huyu msomaji anisomee kitabu hiki cha Zaburi 40 kuanzia lile fungu la kwanza. Tusikilize anasema nini.
Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka 3 nasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
Ndiyo? Ishia hapo kwanza. Huyu mtunzi wa Zaburi hii anapomlilia Bwana, kilio hiki hakipeleki popote kwa namna yoyote isipokuwa kinapelekwa juu kwa Bwana kwa ajili ya msaada. Hii inatuonesha hivi, sisi wanadamu tunapopitia changamoto za maisha, changamoto za kidini na za kiimani, mwenye uwezo wa kutusaidia ambaye unapaswa na unawajibika kupeleka kilio chako ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo mtunzi huyu alijua mahala pa kwenda, alifahamu mahali sahihi pa kwenda, na kwa hiyo alimlilia Bwana. Na usomaji pia wa Zaburi hii unaonesha kuwa katika mtizamo huyu mtu inaonekana kuwa msaada wake ulicheleweshwa, na kwa sababu hiyo aliwajibika biri katika maumivu makali. Maana Biblia inasema kwamba nalimngoja Bwana kwa nini? Kwa saburi. Hebu rudia fungu hilo, fungu la kwanza,
Nalimngoja Bwana kwa saburi.
ishia hapo. Anaposema alimngoja Bwana kwa saburi, saburi inamaanisha kwamba kulikuwa na uvumilivu ukiendelea wakati anamngoja Bwana. Kwa lugha nyingine, kama nilivyo hapa, kwamba inaonekana katika mtizamo wa kawaida huyu bwana alipoomba maombi yake yalichukua muda. Na ndio maana tunasema hivi, wakati mwingine muda wa mwanadamu sio muda wa Mungu. Mnanipata? Ratiba ya Mungu sio ratiba yetu. Na ndio maana jioni tunasema kwamba kuna baraka nyingi katika kusubiri. Kuna baraka nyingi katika kusubiri. Kwa hiyo inaonekana huyu mtunzi au huyu anayeandika, anapoandika Zaburi hii ya kusifu, hii inaonesha kwamba alisubiri.
Maana neno nalimngoja Bwana kwa saburi huonesha kuwa alikuwa na subira, akiendelea kuomba bila kukata tamaa, akisihi rehema za Bwana na akikusudia kutokuacha mpaka Bwana amembariki. Katika maisha ya maombi, kosa ambalo unaweza ukalifanya ni kukata tamaa. Ni kosa kubwa sana. That is the big mistake. Huyu muombaji huyu ambaye tunamzungumzia aliendelea kuomba bila kukata tamaa, akisihi rehema za Bwana. Maombi yake alikuwa na mwendelezo, alikuwa na consistency katika maombi, alikuwa hajakata tamaa na akisihi rehema za Bwana, akijua kabisa kwamba wakati utafika atabarikiwa. Wakati utafika Bwana atambariki. Hata wewe unanisikiliza, haimaanishi kwamba Mungu hajasikia shida yako. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi kwamba Mungu haoni kile unachopitia. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi kwamba Mungu anakuignore. Haimaanishi hivyo. Jambo ambalo unalipitia kwa muda mrefu, Mungu analijua, analiona na ana mpango nalo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kitendo tu cha Mungu kufanyika mwili na kushuka duniani kwa ajili ya kumsaidia mtu, hiyo nia, hivi mnanipata? Hiyo nia hiyo inakava huduma yake yote kwa mwanadamu. Na kwa hiyo Mungu hawezi akakuignore, hawezi akakudharau, wala hawezi akakuacha umie kwamba ngoja ili jamaa liumie maana lilijinga sana. Juzi tu nimemwambia aache mambo haya, anaendelea, ngoja apate adabu kwanza, jinga sana huyu. Mungu ana mpango wa kukusaidia. Huyu bwana alielewa hivyo na akaendelea kuomba, akawa na subira. Na subira hii ndiyo ambayo watu wa Mungu leo wanapaswa kuijenga. Katika maisha ya kawaida ya mzazi na mtoto, kuna nyakati ambazo mzazi hawezi kumpa mtoto wake mambo yote anayoyaomba, kwa sababu uwezo wa kuhimili yale anayoyaomba hana kwa wakati huo. Kwa mfano, kijana wangu alipomaliza kidato cha 4 aliniambia, mzee, naomba uninunulie simu. Alikuwa anaenda form 5 kule Ndanda Masasi. Nikamwambia subiri kwanza. Alipomaliza kidato cha 5 akanikumbusha, baba, uliniahidi kwamba utanunulia simu. Sasa fanya mpango. Fanya nini? Fanya mpango. Nikamwambia subiri kwanza, simu itakuja tu. Kwa sababu nilijua kwamba katika nyakati hizi akiwa na simu katika mazingira ya shule, kwanza hatari yake ya kufukuzwa shule ipo karibu sana. Jambo la pili, juhudi katika masomo zitapungua. Muda mwingi atatumia katika kuchati. Kwa hiyo nikaona uwezo wake wa kuhimili hiyo mikiki hana. Ila alipomaliza chuo, kidato cha 4, cha 6, ndipo Nikamnunulia simu. Ndipo nikamnunulia simu ambayo sasa ana uwezo wa kuchagua kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Kwa wakati wote huu ambao alikuwa anaomba hapewi, alipaswa avumilie. Maana mimi kama mzazi najua wakati huu bado. Vivyo hivyo kwa Mungu na kwa mwanadamu. Nyakati zingine unaweza ukasubiri si kwa hasara bali kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa hasara bali kwa faida. Kwa hiyo huyu rafiki ambaye anakuja na wimbo huu anatuambia kwamba alipaswa awe na subira na aliendelea kuomba bila kukata tamaa, na alikusudia kutokuacha kuomba mpaka Bwana amembariki. Sasa basi, watu wa jinsi hiyo, watu wanaomwomba Mungu, watu ambao hawakati tamaa, watu ambao wanadumu katika kumtegemea Mungu katika kila jambo, watu hao hawatapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao hawatapata hasara, na Mungu atatenda kwa niaba yao. Watafarijiwa na kuinuliwa kutoka mahali walipo na kuwekwa sehemu iliyo salama. Katika fungu la pili la Zaburi hiyo, naomba usome msomaji.
Zaburi ya 40 mstari wa pili inasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani,
Soma. Ehe. Ehe. Fungu la tatu.
akaziimarisha hatua zangu. Fungu la tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
Ishia hapo. Kwa hiyo kinachofanyika baada ya maombi na subira nyingi, Mungu analeta kinyume kabisa na mambo ya mwanzo. Totally opposite. Anasema akaisimamisha miguu yangu mwambani. Mwanzoni alikuwa katika udongo unaofanya nini? Wa kuteleza, ambao wakati wowote anaweza akaanguka. Sasa anasimamishwa. Sikia, anasimamishwa katika mwamba. Kwanza anaondolewa katika shimo la uharibifu, katika udongo wa utelezi, anasimamishwa katika mwamba. Kadhalika kilio chake cha kuomba msaada sasa kinabadilika na kuwa wimbo mpya. Are you following? Mnafuatilia? Mnanisikiliza vizuri? Yaani Mungu analeta jambo ambalo ni kinyume kabisa na lile la mwanzo. Mwanzoni alikuwa katika hali ya hatari, katika udongo wa utelezi, katika shimo la uharibifu, na yuko katika kilio cha kuomba msaada, na anafanya hivyo kwa subira nyingi, anafanya hivyo bila kukata tamaa. Na baada ya muda Mungu anamuondoa katika mahali hatarishi na kumweka katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuweka wimbo mpya katika kinywa chake. Hii inaonesha hivi, Mungu anaweza akabadilisha kabisa A ikawa B. Mungu ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu. Hata hivyo amefanya kwa wengi. Ninayemfahamu sana ni Paulo katika Biblia. Jamaa mkatili, tena hana mchezo, anabadilishwa. Yeye katika nyakati fulani yeye ndiye anachapwa viboko, tena akiwa uchi. Mungu anaweza akabadilisha. Hii ni tofauti iliyoje! Ni tofauti iliyoje kutoka katika shimo la uharibifu na katika udongo wa utelezi na kuinuliwa na kusimamishwa katika mwamba. Hii sehemu mpya anayosimama sasa, hii sehemu ya pili anayosimama sasa ni sehemu iliyo bora ambayo imebeba maudhui ya umilele. Ni sehemu iliyo bora ambayo imebeba maudhui ya umilele ambapo uwezekano wa kuzama haupo. Hivi unanisikia vizuri? Uwezekano wa kuzama haupo na uwezekano wa kuteleza hakupo, maana amesimamishwa katika mwamba. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika tabia ya Mungu ieleweke hivi pastor, Mungu hana favoritism. Yaani Mungu hapendelei. Kile alichomfanyia mtu A anaweza akamfanyia mtu B bila upendeleo. Are you listening? Kile alichomfanyia huyu jamaa anaweza akakufanyia na wewe. Na kwa hiyo basi huyu mtunzi wa Zaburi hii anaondolewa katika sehemu hatarishi na anawekwa katika sehemu yenye maudhui ya umilele. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, huyu Mungu tunayemwabudu jina lake lenyewe huwezi ukalifasiri. Maana yeye anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Maana yake yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Hana mwanzo kivipi? Alianzaje? Hakuanza. Is there. Hakuanza. Yeye anajua yote, na hata kama hizi punje za mchanga katika dunia nzima kama zina majina, mchanga wote wa dunia nzima kama kila punje ina jina, anajua majina hayo. Huyu Mungu ana uwezo ambao hautafutikani. Huyo ndiye ambaye tunamtumikia. Huyo ndiye ambaye tumekuja kumuomba jioni ya leo. Na ndio maana napenda tumie fursa hii, wewe unanisikiliza, kuna baraka kubwa katika kusubiri. Usifanye haraka na njia za mkato kutatua matatizo yako. Usifanye haraka na njia za mkato kutatua changamoto zako. Hapana, kuna suluhisho madhubuti ambalo halikosei, na huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, jioni ya leo Mungu anahitaji akusimamishe katika mwamba. Mungu anahitaji akusimamishe katika mahali palipo salama. Anahitaji akuondoe katika sehemu hatarishi, katika shimo la uharibifu, katika udongo wa utelezi. Anahitaji afanye hivyo. Na anapofanya hivyo, Biblia inasema katika fungu la 3 sehemu ya mwisho, naomba usome tunapomalizia somo la jioni ya leo.
Mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndiyo? Ndiyo. Ehe.
Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Ndiyo. Wengi wataona na kuogopa. Maana yake ni nini? Watajiuliza, what is happening?
Nini kinatokea hapa? Watamsifu Mungu kwa sababu ya matendo makuu anayotenda. Zaidi sana atatupatia nyimbo mpya za sifa katika vinywa vyetu vya kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Na ndio maana jioni hii mimi ninaamini, sijui wewe, mimi ninaamini kabisa huyu Mungu tunayemwabudu yuko tayari kutusikiliza. Kwa nini naamini hivyo? Naamini hivyo kwa sababu, nisikilize, naamini hivyo kwa sababu hata sasa anashughulika na maombi ya watu kule mbinguni. Hata sasa anashughulika na waombaji. Na kama ndivyo, sina hofu kwamba hata nisikiliza. Sina hofu kwamba hata nisikiliza. Na ndio maana jioni hii nakutia moyo. Kama ulikuwa na shaka, ondoa shaka. Kama ulikuwa una wasiwasi, ondoa wasiwasi. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Tunapoomba, yeye atatujibu. Na kwa hiyo basi, tunapokwenda katika kipindi cha maombi, katika hizi dakika chache ambazo zimesalia, tutakuwa na kipindi cha maombi maalum jioni ya leo. Na tutakuwa na vipindi hivi. Jambo la kwanza, tutaomba kwa ajili ya shukrani na sifa. Jambo la pili, tutaomba kwa ajili ya uongozi. Na jambo la mwisho, tutaomba kwa ajili mahitaji yote ya watu yaliyopo kwenye boksi la maombi. Na kwa hiyo basi tutakuwa na mtindo huu wa maombi kama ifuatavyo. Nitawaomba wazee wa makanisa waliopo hapa, wazee wote wa makanisa walioko hapa, ninyi mtashika hilo box la maombi, mlilete hapa.